This is JK Philosophy, welcome to my channel. Naona kwa sababu ino issue inahusiana zaidi na watu wa Kenya na especially watu wa Mombasa, naona ni vizuri zaidi nikizungumza Kiswahili. Kotini imekubali mambo haya, wajitokeza za group, na watu kama hao wakijitokeza za group, ujue taxes zenu inalazimisha pia ziende kwao kuwa sponsor movement zao, education yao na kuisambaza mambo kama hayo. Ushaona? Kwa hivyo even though tunasema ni makosa kumpiga mtu wa dini yoyote ama jinsia yoyote ama belief yoyote, kumpiga, kumuumiza, kumdhulumu, lakini mambo ya ushoga wakijitokeza wazi, ujue hapo sasa umepita mipaka. Inamaanisha sasa kuna watoto pia wanaweza kuwaona. Ushaona? Watoto wakiwaona wanakuwa curious, wanakuwa interested. Wakiwa interested, wakianza ku research nini, wanaanza pia kubadilika na wao. Kuna video nitailink kwenye description box na hata hapo pia itakuja video ya Daniel, ni Muislamu moja kule, I think he lives in America. Yeye huyu bwana ametoa step by step plan ya hawa Ulaya, na nikisema Ulaya I'm talking the West, I mean Americans and NATO, NATO meaning the Europeans. Yeye huyo bwana, kuna hiyo video anaeleza step by step of how ambao vipi watu wataikubali haya mambo ya LGBT step by step. Na one step ni kwamba always waki technique ambao wanatumia ama njia ambao wanatumia watu kukubali LGBT ni kwamba wataonesha LGBT kama ambao wao ni victims. Ushaona, kama ambao wao ni wanadhulumiwa ama wao wanauliwa. Kwa mfano, kabla koti ya hapa Mombasa, kabla kukubali mambo ya LGBT, kulikuwa na mtu ambao ni homosexual aliuliwa. Ushaona? So hizo events zina link. The moment huyu bwana aliuliwa, hapo hapo wakawa okay, these guys are victimized, kwa hivyo ndio wakaikubali issue kama hiyo. One of the tactics ni kuonesha kwamba hawa jamaa ni victimized, ili watu waone imani na wakubalie yaitwa nini, rights zao. Once sisi tukikubali rights za LGBT, there will not be any end. Itaendelea kuwa worse and worse and worse. Kama Amerika wanaweza kuwa na right ya kuwafundisha watoto skuli pia, education pia itakuwa inafundisha mambo ya ushoga. Ushaona? Na watoto ukianza kuwafundisha watoto hino kuanzia kwa wadogo, hormones, hormonal changes bado haijafanyika, utakuta wengi sahi, watoto wengi wataanza kuwa na ushoga once wakianza kujua tu. Kama kwa mfano ukiangalia kwenye prisons, kwa nini prisons kuna mashoga wengi? Kwa sababu kuna culture ya ushoga kwenye prison. Ushaona, utaona mwanamume hajakuwa na mwanamke for many years, anaanza kuona beauty in a man. Kule America sahii, kicha kwanza sahii kuoana mashoga ni it's right, it's the right kuoana mashoga. Ushaona? Kwa hivyo wewe kama ni pastor na hukukubali hivyo, unatiwa ndani. So this is also going to influence, it's also going to affect religion, kwa sababu kutakuwa na Makristo, watu watajitokezea mashoga Makristo watataka kuoana, watu watajitokezea mashoga Waislamu watataka kuoana. Wewe kama imamu ama msikiti ambao haikubali hivyo, munatiwa ndani, mtakuwa punished. Ushanielewa? Kwa hivyo hino kitu utaona sahii it's just a group, lakini baadaye ita evolve mpaka itaingiana mambo ya dini, mambo ya kuoana. Itabidi sasa maimamu wajitokezee ambao sasa watakuwa wanaruhusu kuoana mashoga. Sasa hiyo ni fitna inaanza polepole sahii kule Amerika na kule London na Sweden pia. Mtoto mdogo akijiona yeye ni transgender, yani yeye anajiona ni mwanamke, basi anaruhusiwa kufanya plastic surgery ya kujibadilisha, abalike, yani kutoka mwanamume abalike kuwa mwanamke. Nitaweka links uelewe zaidi kuhusu hilo. Kuna testosterone boosters ambao wanatumia, yani wanajitia dawa ya kugeuka mwanamke, na wewe kama baba ukikataa unafungwa. Kuna mababa wengi wameshtakiwa, wamefungwa kwa sababu hawakutaka watoto wao miaka 3, miaka 4, miaka 5, I think between 5 ama before 5 years old to 15 years old. Kumbuka watoto they are under consent, they are under 18. Yani wewe huwezi kuwaoa wala haruhusiwi Kuwa kupeleka gari ama kushika bunduki, wako under 18. Lakini according to LGBT rights, na itakuja ni kwamba kama mtoto akijiona yeye ni mwanamume but he feels like he's being a girl, itakuwa ni rights yake kutiwa dawa kubadilika kuwa mwanamke. Ushaona? Kwa hivyo kunao wazazi na watu wanafungwa wakikataza watoto wao kubadilika kuanzia wako wadogo, na ni ama kufanywa plastic surgery ili wageuze wanawake. Kitu chengine ambao LGBT ita influence ama itaathiri ni kwenye mambo ya vyuo na kwenye mambo ya sports. Itafika wakati hawa jamaa kila kukicha watataka haki zaidi zaidi zaidi, ambao which is also going to be against human rights. Hii no mambo ya vyuo, skuli, transgender leo, transgender kule Amerika na London, let's say the West, wanakubali wanaume ambao wao wanasema ni wanawake waingie vyuo ama waingie vyuo ambao ni vya wanawake. Wao ni wanaume wanaruhusiwa kuingia vyuo ambao vya wanawake, na wengi inatokezea ubakaji inafanyika saa nyingine, harassment, assault mpaka jela. I think it's in Australia, I'm also going to put the link, kwamba kuna mwanamke, kuna mwanamume ambaye asema yeye ni transgender akakubaliwa kuingia jela ya wanawake, akatia watu watatu, wanawake watatu mimba. Hao wanawake ni prisoners, labda wanafungwa for life, forever, maisha, ama wanafungwa even for 5 years. Hao watoto ambao watazaliwa watapata life aina gani? Watamwona vipi mama yao na mama yao yuko jela? Kwa hivyo vyuo vitakuwa vinakuwa affected. Ushaona skuli yenu mtoto aweza kuwa ni boy akaruhusiwa kuingia choo na girl. Ushaona? Kitu chengine kwenye sports, na hino nawaambia wanawake, najua Kenya kunayo wanawake ambao wako ni footballers, ni volleyball, hockey. Kutakuwa na wanaume ambao ni athletes, ambao wanafanya michezo, ambao wanasema wao ni wanawake. Kwa hivyo wewe mwanamke ni lazima utacompete na huyo mwanamume. Okay? Na tunajua hiyo itaishia vipi. Obviously mwanamume hata kama ameenda hormonal changes, bado ako na testosterone za kiume, nguvu za kiume bado ako nazo. Ushaona? At least 50% ama zaidi ya 50% ya nguvu za kiume atakuwa bado iko kwenye system yake. Kwa hivyo kutakuwa na wanaume na nguvu zao, wanasema wao ni wanawake, wataruhusiwa kucheza na wanawake na watawashinda. Imagine wewe kama mwanamke umetrain all your life only to be won, only to be defeated by a man who is not even trying. Kule Australia na Amerika ishafanyika hivyo. Wanawake kwenye powerlifting, na nitaonyesha links. Wewe nenda kwenye description, links zote ziko hapo kwenye description, utajua what I'm talking about. Hiyo mambo inafanyika. Wanawake kwenye yaitwa nini, volleyball, powerlifting, mambo ya kubeba chuma. Huyu ambao umemwona kwenye screen ni mwanamume, lakini anasema yeye ni mwanamke. Kwa hivyo amewekwa kwenye category kucompete na wanawake, amechukua trophies zote. Ushaona? Kwa hivyo wewe kama mwanamke na wewe ni mchezaji, wewe ni swimmer, najua swimmers wengi wako academies, you won't agree with LGBT if a man, let's say I say that, oh, I'm a woman, and then I come and compete with you, and then I win you. What will happen? Imagine you've trained all your life only to be won by somebody who maybe just trained a little bit, but because he's got the strength of a man, he's going to defeat you. Okay? And this is happening. Where's the fair in that? It will reach a time where LGBT wako na rights zaidi kuliko hata wanawake. Ushaona? Ona kule Ulaya wanawake wako na haki zaidi kuliko wanaume, sio? Lakini sasa LGBT wako na haki zaidi kuliko wanawake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanawake wanasema sisi hatuwezi kucompete na wanaume, lakini serikali inasema hao wanaume ni transgender, ni wanawake. Kwa hivyo muna compete na wao. Kwa hivyo hino kitu haito affect dini peke yake. Itakuja kwenye mambo ya vyuo, wanawake wa share bathrooms na wanaume ambao wanasema ni wanawake. Itakuja kwenye mambo ya sports, wewe kama footballer mwanamke itabidi ucompete na mwanaume na atakushinda. Ushaona? Itakuja kwenye mambo ya church na misikiti ambao Mtu la LGBT ataka kuoana na wewe, lazima inakuwa haki wewe umwoze huyo.